وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول سبحانه: سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. الآية Suratul Baqara nambari 142. Hii ndiyo aya ambayo leo biidhnillahi ta'ala wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi tutaangalia aqwal ulama katika kuifasiri aya hii, na haya ni mazungumzo yanayohusiana na kadhia iliyotokea baada ya kuwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ameshahamia katika mji wa Madina, na ni kadhia ya kubadilishwa kwa kibula au qibla. Tunatambua kwamba mwanzo alipokuwa anaswali Mtume pamoja na masahaba zake walikuwa wanaelekea Baitul Maqdis, qiblatul anbiya min qablihi, ambako ndiko walikokuwa wanaelekea mitume kabla ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo ilipita muda Bwana Mtume akiwa anaelekea huko kuanzia mwanzo wa kuswali, na baada ya kuhamia katika mji wa Madina walikaa takriban miezi 16 ikiwa qibla bado ni huko huko. Na wanasema baadhi ahli ilmi, mwanzo Bwana Mtume alipenda kuwa anaelekea huko kwa kuwa ndio mji ambao labda palikuwa na Mayahudi, akidhani kwamba Mayahudi huenda wakalainika kwa kuona Mtume ameelekea katika mwelekeo huo wa Baitul Maqdis. Lakini baadaye wakasikika wanasema maneno ambayo si maneno mazuri, kwamba kilichomfanya Muhammad aelekee huku, hiki ndio kibla cha haki na sisi ndio watu wa haki, na kama si hivyo siengeelekea sehemu nyingine, lakini kaelekea huku kuonyesha kwamba hakuna sehemu nyingine ya kuelekea zaidi ya huku kwetu sisi alikoelekea. Kwa hiyo hata kutufuata anatakiwa atufuate sisi katika itikadi zetu na imani zetu. Kuanzia wakati huo Bwana Mtume mapenzi yake yakabadilika, akawa anapendelea sana qibla kiwe Al-Kaaba. Kwa hiyo akawa ni mwingi wa kuangalia mbinguni kama vile anamuomba Allah Subhana ambadilishie qibla kama itakavyokuja katika maelezo kwenye aya zitakazokuja baada ya aya hii. Kwa hiyo baadaye Allah Subhana akaleta amri nyingine ya kuwahamisha Waislamu ama kuwahamishia sehemu ya kuelekea, baada ya kuwa wanaelekea Baitul Maqdis wakawa wanaelekea Al-Kaaba Al-Musharrafa. Hili lilikuwa ni tukio adhimu, lilikuwa ni tukio kubwa, na wanasema swala ya kwanza aliyoiswali Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi baada ya mabadiliko haya ilikuwa ni swala ya alasiri. Na baada ya kumalizika swala hii alasiri, taban kulikuwa na misikiti mingine ambayo iko mbali kidogo na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wao wakachelewa kupata habari. Kwa hiyo baadhi ya watu waliposwali pale wakawa wanatawanyika, wanarudi mitaani mwao.
Wakapita kwenye msikiti, nafikiri ni Masjid Qiblatain, msikiti uliopo Madina, wakaona kwamba bado watu wanaswali kwa kibla cha mwanzo kuelekea Baitul Maqdis. Wakiwa wako ndani ya swala, yule aliyepita akawapa taarifa kwamba huko mnakoelekea sasa hivi siko tena, tunatakiwa tuielekee Al-Kaaba. Kwa hiyo ndani ya swala watu wakaroteti, wakageuka, wakaielekea Al-Kaaba baada ya kuwa walikuwa wameelekea Baitul Maqdis. Tayib, Al-Kaaba ndio kibla tulichochaguliwa na Allah Subhana kuanzia kipindi hicho mpaka kipindi hiki mpaka mwisho wa dunia, hakuna mabadiliko mengine ambayo yatatokea. Na ahlul ilmi wanatueleza kwamba yule ambaye anaswali na anaiona Al-Kaaba anatakiwa aielekee, aitazame. Yule ambaye anaswali na Al-Kaaba iko mbele yake anatakiwa aitazame Al-Kaaba. Ndio maana wale ambao wanaswali pale utaona wameizunguka Al-Kaaba, Yuko anayeswali anaangalia hivi, mwingine anaangalia hivi, mwingine anaangalia hivi, mwingine anaangalia hivi. Kwa kuwa Al-Kaaba iko mbele yao, wanatakiwa waitazame hiyo Al-Kaaba. Haijalishi utasimama upande gani, lakini uitazame. Na wale ambao hawaioni, wako mbali na Al-Kaaba, hawa wanatakiwa waelekee upande ambao Al-Kaaba ipo, wanaelekea upande ambao Al-Kaaba ipo, na wala hawaielekei Al-Kaaba yenyewe, wanaelekea upande. Ili niseme upande, yani sisi hapa tukiswali, mfano Arusha tukiswali, au Tanzania kwa ujumla tuseme, tunaelekea upande gani? Tunaelekea kaskazini. Kwa hiyo Al-Kaaba iko upande huu, pamoja na kuwa mwelekeo wetu tuko wingi ambao hatuko sawa sawa na Al-Kaaba kama Al-Kaaba sawa sawa, sababu Al-Kaaba ukubwa wake haifiki huu msikiti sawa sawa. Hapa kuna msikiti tunaelekea huku, ukienda Suni na wao pia wameelekea huko, Ngarnaro wameelekea huko huko, ukienda Kisongo wameelekea huko huko. Sasa Al-Kaaba gani lina urefu huo? Kwa hiyo sisi tunaelekea upande ambao Al-Kaaba ipo, na wala hatuna ulazima wa kuifesi Al-Kaaba moja kwa moja. Madamu iko upande huu wa kaskazini, basi tunaelekea kaskazini na swala zetu zinakuwa sahihi. Na haya yote tutakuja kuyaona kadri maelezo ya suala hili yanavyoendelea. Kaaba ndiyo kibla, lakini Bwana Mtume vile vile alishawahi kuswali ndani ya Al-Kaaba, ndani yani. Kwa hiyo unaposwali ndani unaelekea wapi? Unaelekea popote, sababu uko ndani ya Al-Kaaba yenyewe. Lakini wanachuoni wamekhtalifiana, je, inafaa kuswali juu ya Al-Kaaba? Juu kule unafaa kuswali kule, na ukiswali kule utaelekea wapi? Kwa sababu umeshaimaliza. Uko juu ni wewe, Al-Kaaba iko chini yako. Kwa hiyo unaposimama unaelekea wapi na wewe uko juu ya Al-Kaaba? Taban sidhani kama kuna mtu anaweza kwenda kuswali juu ya Al-Kaaba, lakini ni masala tu ya kielimu yametajwa kwa sababu Al-Kaaba hivi sasa iko chini ya usimamizi wa serikali. Hayupo ambaye atakuruhusu upande kule ili ukaswali rak'ataini mathalan. Lakini talama hiya masala ilmia, ni masala ambayo wanachuoni wanayanakish na kuyajadili. Baadhi wamekataa, wasema haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu anasema huko juu ya Al-Kaaba utaelekea Al-Kaaba gani nyingine? Lakini wengine wakasema inafaa pamoja na karaha, pamoja na baadhi ya machukizo katika sheria, kwa sababu inaonyesha kama vile unaidhalilisha Al-Kaaba, unaswali juu yake, baada ya kuwa uswali ndani yake au nje yake, wewe umekwenda juu kabisa kwamba wewe uko juu ya Al-Kaaba. Ila wamesema inafaa. Kwa nini inafaa? Wanasema wao hoja yao, Al-Kaaba ile ni nyumba ni ndogo tu, lakini mwisho wa siku Al-Kaaba yote ni kibla kuanzia chini mpaka mbinguni, hata kama yenyewe haifiki mbinguni, eh? Kwa maana gani? Hata ukiangalia ule msikiti wa Makka, jengo la msikiti gorofa zimevuka Al-Kaaba yenyewe. Kwa ina maana yule anayesimama juu kule juu kabisa hayuko sawa na Al-Kaaba. Al-Kaaba iko chini yake, sawa wala la? Lakini anaswali ameelekea upande ambao Al-Kaaba ipo kwa chini yake. Na hata likijengwa jengo la gorofa 100 alafu juu pakawa msikiti, tunaswali kule juu na swala yetu inakuwa sahihi, kwa sababu kibla kama kibla ni kuanzia chini mpaka Juu. Kwa hiyo hata yule ambaye msikiti utajengwa underground, gorofa tatu labda kwenda chini, Al-Kaaba haijafika huko, lakini akielekea upande wa Al-Kaaba swala yake ni sahihi. Sayaqulu sufahau minan nas, watasema watu wapumbavu. Ay sayaqulu du'afa'ul uquli minan nas, watasema watu ambao akili zao ni akili dhaifu. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, kitu gani kimewageuza hawa watu wakaacha kibla chao walichokuwa wanaelekea, wakawa wanaelekea kibla kingine. Haya maneno yatasemwa na watakaosema haya maneno ni wapumbavu, watu wenye akili dhaifu. Baada ya kuwa hili tukio limeshatokea, wako watu ambao watakuja na komenti hizi ya Rasulullah. Hawa asufaha wapumbavu hawa ni watu gani waliokusudiwa ambao watasema hayo maneno baada ya hili tukio kutokea? Wanachuoni baadhi wamesema hawa ni washirikina wa Kiarabu, wengine wakasema hawa ni Mayahudi, wengine wakasema hawa ni wanafiki, ndio ambao watasema haya maneno. Anasema Ibn Kathir, wal ayatu amma fi haulai kullihim, na aya inawahusu hawa wote, washirikina wa Kiarabu, Mayahudi pamoja na wanafiki. Na tunatambua kwamba tumesema as-safih, neno as-safih ambalo wingi wake ni sufaha, kila ambaye ameikataa dini ya Kiislamu huyu ana haki ya kuitwa safih, kama qala ta'ala, waman yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Kwa hiyo kila ambaye ameikataa dini ni safih, awe ni mshirikina wa Kiquraish safih, awe ni Myahudi safih, awe ni mnafik safih. Kwa hiyo madamu hawa wote jina na hii sifa ya safihi inaweza ikawaingia, kwa hiyo pia wanaweza akaingia kwenye muradi wa aya hii. Sayaqulu sufaha, watasema wapumbavu wote wa Kiyahudi, watasema wapumbavu wa kishirikina katika Makuraish, watasema wapumbavu katika wanafiki. Na kama alivyosema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, hawa wote walipata cha kusema baada ya hili tukio. Yani Mayahudi walisema, wanafiki walisema, na washirikina pia walisema. Kwa hiyo dhahir ni kwamba kama alivyoeleza Ibn Kathir, hawa wote wanaingia katika muradi wa neno as-sufaha fi hadhihi al-aya. Qala Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, wa kana lillahi fi ja'li al-qiblati ila bayt al-maqdis thumma tahwilha ila al-Ka'ba hikamun 'azima. Allah azza wa jalla kukifanya qibla ni kuelekea Baitul Maqdis, kisha baadaye kukibadilisha watu wakawa wanaielekea Al-Kaaba, kuna hikma kubwa sana. Qala wa mihnatun lilmuslimina walmushrikina walyahud walmunafiqin, na ulikuwa ni mtihani kwa Waislamu, mtihani kwa washirikina, mtihani kwa Mayahudi, mtihani kwa wanafiki. Sababu maamrisho ya Allah kwetu pia ni mtihani, ili tuonekane tutafanya ama hatutofanya kwenye maamrisho na kwenye makatazo. Hii yote ni mitihani, eh? Lakini Waislamu wao walisema sami'na wa ata'na amanna bihi kullun min indi rabbina. Baada ya kuja amri kwamba msielekee huku, elekeeni huku, wakasema tumesikia na tutakuwa watiifu madamu hii ni amri kutoka kwa Mola wetu. Ama almushrikuna, lakini washirikina wakasema kama rajaa ila qiblatina yushiku an yarji'a ila dinina wama rajaa ilaiha illa annahu alhaq. Huu kwao pia ulikuwa ni mtihani, wakazidi kupotea. Yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wama yudhillu bihi illa alfasiqin. Washirikina wa Makka, sababu mtume aliondoka Makka akahamia Madina, akiwa Madina akawa anaelekea wapi? Anaelekea Makka kwenye Al-Kaaba. Kwa hiyo washirikina kule wakasema kama rajaa ila qiblatina, kama sasa hivi alivyorudi kwenye kibla chetu anaelekea huku, yushiku yarjia ila dinina, akawa anapeana moyo kwamba sasa muda wake wa kurudi kwenye dini yetu pia umekaribia. Tuko sawa jamani? Tunaona jamaa alikuwa anaelekea kule, sasa hizi anaelekea huku, endeleeni kuvumilia, muda si mrefu atajiunga na sisi. Qala wama rajaa ilaiha illa annahu alhaq, na hakuna kilichomfanya arudi huu upande wetu isipokuwa tu ni kwamba sisi tuko kwenye haki. Kwa hiyo kwao ilikuwa ni mtihani na wakafeli.
Amma alyahud, ama mayahudi, faqalu, wao wakasema khalafa qiblata al-anbiya'i qablahu. Tunaona sasa Muhammad ameamua kwenda kinyume, akaacha kibla cha manabii waliomtangulia. Imekuwa jeuri. Walau kana nabiyan lakana yusalli ila qiblati al-anbiya. Huyu manake si nabii, na kama ingelikuwa nabii basi ingeelekea kule walikoelekea wenzake. Ilikuwa ni mtihani na hawa nao wakafeli. Wa amma almunafiqun, ama wanafiq, faqalu, wao wakasema ma yadri Muhammadun aina yatawajjah, inaonekana Muhammad hajui aelekee wapi, kavurugwa. Si mwanzo alikuwa anaelekea Baitul Maqdis, sasa leo imekuwaje anaelekea Makka? Hapa hamna kitu, kachanganyikiwa huyu. In kanat alula haqqan faqad tarakaha, kama kule alikokuwa anaelekea mara ya kwanza ilikuwa ndiyo haki, ameacha haki manake. Wa in kanat athaniya hiya alhaq, na kama hiki qibla cha pili ndiyo cha sawa, faqad kana ala batilin, manake kule alikokuwa anaelekea hakuwa sawa. Wa kathurat aqawil as-sufaha min an-nas, na kauli zikakithiri mno. Lakini angalia hii hoja ya wanafiki, wao wameshindwa kutambua kwamba ulilokuwa unalifanya kwa amri ya Allah, madamu Allah amekuamrisha uko kwenye haki, na ikifika wakati ukiambiwa uliache, kuliacha pia uko kwenye haki. Lakini kama tulivyoeleza, huu ulikuwa ni mtihani kwa wote. Waliofaulu ni wale watiifu kwa Allah, na waliobaki wengine wote wakafeli. Lakini hichi walichokisema wanafiki, masahaba ilikuwa inawajia kitu kama hiki ikiwa ni sehemu katika wasiwasi. Taban aya zitakuja, lakini tunayozungumza haya kwa ujumla ili tukifika tupunguze maneno. Baada ya kuja hii amri kwamba msielekee huku, elekeeni huku, wakati inakuja hii amri, kuna baadhi ya masahaba wameshafariki, kwa sababu kweli swala ilifaradhishwa katika safari ya Isra na Mi'raj, ukiwa umebaki muda mfupi kabla ya kufanya hijra ya kwenda Madina, zile swala tano. Lakini swala ilikuwepo kabla ya hapo. Wanasema walikuwa wanaswali swala mbili, asubuhi na jioni. Kwa hiyo wako ambao waliswali muda mrefu mpaka wamehamia Madina wakaswali, kabla ya kubadilishwa kibla Allah akawachukua. Kwa hiyo masahaba akapata wasiwasi unaofanana na haya maneno kwamba hawa wameswali kwenye kibla cha awali, swala zao zitakuwa sahihi kweli? Walimuuliza hili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah akawajibu wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, Allah hawezi kupoteza swala zenu. Hapa iman maana yake nini? As-sala. Sayaqulu sufaha'u minan nas, watasema wapumbavu katika watu. Na hili neno katika watu limekuja kwa maana maalum kuonyesha kwamba hawa ni wapumbavu waliokubuhu. Katika watu wote hakuna wapumbavu zaidi ya hawa. Sababu ilikuwa inatosha fi ghairi alquran tungeweza kusema sayaqulu sufaha'u ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, kwa sababu tunajua watakaosema ni binadamu, hawa wapumbavu ni binadamu. Lakini hapa pametajwa minan nas, watasema wapumbavu katika watu. Ina maana ukikusanya watu wote wapumbavu zaidi ni hawa ambao watasema haya maneno. Sayaqulu sufaha'u minan nas, watasema wapumbavu katika watu, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, nini kimewageuza wakaacha kile qibla, wakaacha ule mwelekeo waliokuwa wanaelekea. Na wameyasema haya tu kutaka kupinga maelekezo ya Allah subhana aliyomuelekeza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa fi hadha dalala ala annahu la ya'taridu ala ahkami llah illa safihun jahidun muanidun. Na katika kipengele hiki kuna ushahidi kwamba yoyote anayepingana, anayelumbana na hukumu za Allah subhana, huyu sifa yake ni safihi, ni mjinga, ni jahil, ni mkaidi, kwa kuwa anafanana na kundi hili la hawa ambao walileta majadiliano kutaka kupinga hukumu ya Allah na amri ya Allah ya kuwaelekeza Waislamu kuelekea Al-Kaaba Al-Musharrafa.
Kwa hiyo yoyote anayepingana na hukumu za Allah, maagizo ya Allah, amri za Allah, akajifanya mjanja zaidi, anajua zaidi, huyu ni mpumbavu. Kwa nini? Kwa sababu mu'min, mcha Mungu anayejielewa, mwenye akili, yatalaqa ahkama rabbih bilqabuli walinqiyadi wataslim. Siku zote anapokea maagizo ya Allah na amri za Allah kwa kusalimu amri na kwa utiifu, hata kama hajui kuna hikma gani. Madamu tu ni amri ya Allah, sami'na wa ata'na. Ukianza kuhoji, lakini kwa nini, inawezekanaje, mbona nimesikia hivi, mbona imekaa hivi, inawezekana hii sifa ya usafihi na wewe ikakuhusu. Katika amri za Allah tunatakiwa kuwa watiifu, tunatakiwa kuwa wasikivu, hata kama matamanio yetu yanakataa, hata kama akili zetu zinakataa, madamu ni amri ya Allah, ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kauli mbiu yetu inatakiwa sami'na wa ata'na. Aya inaanza sayaqulu, na sayaqulu katika tafsiri ya kawaida watasema. Ina maana hili tukio lilikuwa bado halijatokea, au kama limetokea lakini walikuwa bado hawajasema. Kwa hiyo watasema baadaye kidogo watakapopata hizi habari ama litakapotokea hili tukio. Lakini baadhi ya wanachuoni wamefasiri tafsiri tofauti, wakasema sayaqulu maana yake walisema. Sayaqulu sufahau, walisema wajinga. Kwa hiyo kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ala dhahiri alfi'l, sayaqulu kwa maana imeingia sini ya kuonyesha ubaadaye, sayaqulu sufahau, watasema wajinga. Lakini hawa ambao wamefasiri kwamba walisema wameegemea nini? Hebu tuziangalie hizi kauli mbili angalau kwa mapana yake kidogo. Kauli ya kwanza ni hii tafsiri ambayo tumeifasiri, ambayo iko dhahiri hii kuwa sayaqulu sufahau, watasema wapumbavu pale ambapo hili tukio litatokea ama habari zitakapowafikia. Na kwa tafsiri hii maana yake ni kwamba Allah anampa habari mtumewe mapema, ili hata ikifika wakati wanasema ajue na yeye nini atakachojibu. Na wanasema ahlul ilmi, Allah subhana kutanguliza taarifa hii kwa mtumewe kabla ya kutokea kuna faida. Faida ya kwanza, Bwana Mtume kuyaeleza haya ni sehemu katika muujiza aliyopewa na Allah, kwamba jamani, likitokea jambo fulani kuna watu watasema hivi hivi hivi, na kweli lilipotokea watu walisema. Kwa hiyo Bwana Mtume kuelezea kitu ambacho hakijatokea alafu kitokee kama alivyoelezea, hii ni sehemu katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo anasema hii faida ya kwanza. Kwa hiyo aya inaelezea sehemu katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baada ya kufunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya pili, wanasema Allah kumweleza mtumewe kabla ya tukio kutokea, kisha baadaye likatokea, katika faida zake ni kumpunguzia makali ya maumivu juu ya haya maneno mabaya ambayo yatasemwa na hawa watu. Sababu kitu kibaya ukiwa na taarifa nacho unajiandaa, hata kama huwezi kukizuia, unajiandaa tu kisaikolojia kwamba patakuja njaa baada ya miaka miwili. Inawezekana wewe sio mkulima maskini, lakini kujua tu kwamba kuna kuja njaa, angalau hata tumbo lako utaliandaa liipokee hiyo njaa. Na yule ambaye anaweza kufanya namna angalau akapata pa kujishikizia, atafanya hiyo namna. Kwa hiyo siku zote taarifa ya jambo baya inapowahi, hata kama mtu hana namna ya kujiprotect, lakini angalau itakuwa inimpunguzia sehemu katika makali. Tofauti na kwamba inatokea ndio yanaipata wakati ule. Kwa hiyo anasema katika faida, Allah ametanguliza hii taarifa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ajili ya kumwandaa kinafsi, ili ikifika wakati wanasema haya maneno machafu yasimuathiri taathira kubwa, kwa kuwa tayari alikuwa na taarifa kwamba haya yatasemwa. Faida ya pili, Faida ya tatu ni kwamba Allah subhanahu baada ya kumpa taarifa kwamba patasemwa 1, 2, 3, 4, akampa na jawabu mapema kwamba patakaposemwa hivi Wewe jibu hivi. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawa watu wakija kusema haya maneno yao, wao watakuwa na nia ya kukuudhi, lakini wewe utawapa majibu ambayo yatawakera wao zaidi kuliko wewe kukereka na maneno yao ambayo wamekwambia. Na utakapoletewa haya maneno ukawa na jibu la haraka haraka, hii kwako itakuwa nafuu kuliko unapoambiwa haya maneno alafu ukakosa jibu, yakabaki yanakutafuna kichwa, yanakuathiri. Kwa hiyo hizi ni faida kwa hii tafsiri ya kwanza, sayaqulu sufahau, kwamba watasema. Hii taarifa kabla hawajasema. Kwa hiyo bwana mtume akapewa taarifa ikiwa ni sehemu katika kuandaliwa. Alqaulu thani, kauli ya pili, wamesema sayaqulu bimaana qala, kwa tafsiri ya kwamba sayaqulu sufahau, walisema wapumbavu katika watu. Kwa tafsiri hii ni kwamba hizi aya zimeteremka baada ya kuwa hili tukio tayari limeshatokea na hayo maneno tayari yameshasemwa. Ikiwa ndio hivyo, sasa kuna faida gani mtume kuambiwa qul? Inawezekana mwanzo alikuwa hana jibu, lakini baada ya kuwa yamesemwa, Allah azza wa jalla akamfundisha jibu la kujibu. Kuna swali jingine tunatakiwa tuwaulize. Ikiwa sayaqulu bimaana qala, kwa nini Allah sasa atumie hii fi'lul mudhari, kitendo cha kuendelea ambacho kimeongezewa sin ya kuonyesha ubaadaye, kwamba wataendelea hapo baadaye kuyasema haya maneno. Wanasema wa innama abara anil madhi bilafdhi almustaqbal, Allah katumia kitendo kinachoonyesha kuendelea kwa maana iliyopita, lidalalati ala istidamatihi walistimrari alayhi, kuonyesha kwamba haya waliyasema lakini wataendelea kuyasema. Ndio maana ikatumika sayaqulu, watasema, kwa maana walisema, watasema na wataendelea kusema, na inawezekana kweli wanaendelea kusema. Haya ameeleza alimamu Shaukani kwa mukhtasar. Hizi kauli mbili amezieleza alimamu Ash-Shaukani alayhi rahmatullahi ta'ala, na hakuna haja ya kuzirudia kwa sababu tayari tumeshazielezea. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, nini kimewafanya hawa waumini pamoja na mtume wao waache kibla chao cha zamani waje kwenye kibla hiki kipya? Asufaha hawa wapumbavu walikuwa wanayasema haya maneno kwa dhumuni la kutaka kuwatingisha Waislamu, kutaka kuwafanya Waislamu waonekane kama vile watu wapumbavu hawajielewi. Nyinyi jana mlikuwa mnaelekea huku na leo mnaelekea huku. Ilikuwa ndio nia yao, ilikuwa ndio dhamira yao. Nyi watu wa aina gani? Huyu Mungu wenu ni Mungu gani? Na huyu mtume wenu ni mtume gani? Mbona anawayumbisha hivi? Leo mfanye hili, kesho mfanye lile. Hamuoni sisi jinsi tulivyotulia katika hali moja? Sasa haya maneno yalikuwa kweli ni mtihani kwa waumini, na kama waumini wasingekuwa madhubuti, inawezekana baadhi yao wengeyumba, lakini walikuwa waumini madhubuti wanaojitambua na wanaotambua kwamba wao wanatakiwa wajibike katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yalisemwa katika tukio hili, lakini yanaweza yakasemwa katika matukio mingi ambayo yanatokea au yatatokea, ambayo yanawahusu Waislamu na dini yao, kwamba hii dini yenu dini gani? Angalieni kitu fulani, angalieni kitu fulani, hiki hakifai, hiki hakifai, hiki hakifai. Sasa ukiwa na akili punguani ambayo haijaishiba dini, inawezekana haya maneno yakakuteka, ukaona kweli hii dini dini ya kizamani, afadhali nihame hii dini. Lakini pa kujifunza ni hapa. Mayahudi waliyasema haya, wanafiki waliyasema haya, washirikina waliyasema haya, lakini hayakuwayumbisha Waislamu, walibaki katika msimamo wao ule ule. Wanachuoni wanajadili kwamba kuelekea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Baitul Maqdis kwa mara ya kwanza, je, alipewa khiari kwamba chagua unapotaka kuelekea, akachagua huko, au ilikuwa ni jitihada yake alafu Allah akaikubali, au alielekea kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Wanachuoni wamekhtalifiana katika hizi kauli tatu. Kauli ya kwanza, Bwana Mtume alipokuwa anaelekea Baitul Maqdis, je, ilikuwa ni rai yake na jitihada yake alafu Allah akamkubalia, au alipewa khiari baina ya kuelekea Makka na kuelekea Baitul Maqdis? Kwa yeye kutamani Mayahudi waslimu, akaamua achague kuelekea Baitul Maqdis, au ni amri ya Allah moja kwa moja kwamba elekea Baitul Maqdis? Ndani ya Qur'an hakuna aya iliyo wazi inayoeleza kwamba Allah aliamrisha hilo huko nyuma kwamba elekeeni wapi? Elekeeni Baitu al-Maqdis. Ndio maana zikaja hizi khilafu za wanachuoni, lakini sahihi, lakini kauli iliyo sahihi ni kwamba Mtume pamoja na masahaba kuelekea Baitul Maqdis ilikuwa ni kwa amri ya Allah, ilikuwa ni kwa wahi wa Allah, kama ambavyo mabadiliko pia ni kwa amri ya Allah na kwa wahi wa Allah. Na waliosema kauli hii kisha wakaipa nguvu wametomoa dalili ndani ya Qur'an, wa hiya qauluhu ta'ala wama ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha, wama ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasul. Na hatujajaalia kile qibla ulichokuwa unakielekea kisha akaja haya mabadiliko, isipokuwa ni mtihani wa kumtambua nani atamfuata mtume. Ashahid wama ja'alna alqiblata allati kunta alaiha. Kwa hiyo aliyeelekeza hicho qibla cha awali ni nani? Ni Allah. Ndio maana anasema wama ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, na wala hatujafanya qibla ulichokuwa unaelekea kabla ama kabla. Kwa hiyo aliyetoa maelekezo na amri ya kuelekea Baitul Maqdis ni Allah subhana, kama ambaye aliyebadilisha qibla baada ya hapo vile vile ni Allah subhana. Al-Imam Al-Qurtubi anajaribu kutupa faida, anasema hivi: dallat al-aya ala jawazi naskhi sunna bil-Quran. Aya hii inatuonyesha juu ya kufaa kufutwa kwa hadithi kwa maneno ya Allah, kwa Quran. Dallat al-aya ala jawazi naskhi sunna bil-Quran. Aya inaonyesha kufaa kufutwa kwa hadithi kwa aya. Kivipi? Qala wadhalika anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam salla nahwa bait al-maqdis wa laysa fi dhalika Quran. Hii ni kauli katika zile kauli tatu tulizoeleza ambayo haina nguvu hivyo. Anasema kwa sababu bwana mtume aliswali kuelekea Baitul Maqdis ile hali hakuna Qur'ani iliyomuamrisha, hakuna aya iliyomuamrisha. Qala falam yakun al-hukmu illa min jihati as-sunnah thumma nusikha dhalika bilquran. Hii hukumu ya kuelekea kule ilikuwa ni kupitia maneno ya mtume, lakini baadaye ikafutwa kwa Qur'an. Tumuelewe vizuri alimamu Al-Qurtubi. Tumesema sahihi ni kwamba bwana mtume alikuwa anaelekea Baitul Maqdis kwa amri ya Allah, kwa amri ya Allah, lakini hiyo amri haipo ndani ya Qur'an, ila ndani ya Qur'an kuna taarifa kwamba Allah alimuamrisha wama ja'alna alqiblata allati kunta 'alayha. Hii ni taarifa kwamba Allah ndiye aliyemchagulia hicho qibla, lakini alimchagulia kwenye aya gani? Hii haipo. Maana yake hili lilithibiti kupitia njia ya sunna, na sunna pia ni wahi. Sawa sawa, na sunna pia ni wahi. Kwa hiyo anasema asli ya kuelekea kule ilikuwa ni wahi, lakini kupitia sunna, sio Qur'an. Kwa hiyo wahi huu wa sunna baadaye Allah azza wa jalla akaufuta kwa kupitia wahi wa Qur'an. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba inafaa sunna kufutwa na aya, na haya tulieleza kwa kina katika kauli ya Allah subhana, ma nansakh min ayatin au nunsiha, wakati tunazungumzia an-naskhu, kufutwa kwa aya za Qur'ani na aina zake na hukumu zake. Sayaqulu sufaha'u minan nas, watasema wapumbavu katika watu, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, kitu gani kimewafanya waache mwelekeo wa kibla chao cha awali walichokuwa wanaelekea, waelekee kibla kipya? Haya maneno ni kama nilivyoeleza ya kutaka kuonyesha kwamba hawa watu ni wapumbavu.
Qul, bwana mtume akapewa jibu sasa ambalo litawafanya wao wajione wapumbavu zaidi. Sio wapumbavu zaidi, bali ndio wapumbavu. Qul, sema ewe Mtume Muhammad, hili ni jawabu tunakupa la kuwajibu hawa asufaha. Lillahi almashriqu walmaghribu, mashariki na magharibi hizi zote ni za Allah. Qul lillahi almashriqu walmaghribu, sema pande zote hizi mashariki na magharibi ni za Allah subhanahu. Na inapotajwa mashariki na magharibi, kusini na kaskazini pia inaingia, na tulishaeleza mantiki hiyo. Kwa nini mara nyingi zinatajwa mashariki na magharibi? Sababu mashariki na magharibi kuna vitu vingi ikiwemo kuchomoza jua, kuzama jua, sawa la? Na mwezi unatazamiwa wapi? Kusini au kaskazini? Tunapotazama mwezi huko huko ndo tunakotazamia mwezi. Na katika alama za kiyama ni jua kuchomoza magharibi. Kwa hiyo magharibi na mashariki kuna vitu vingi. Kwa hiyo inaonekana hizi ndio pande mbili kuu kati ya zile pande nne. Kwa hiyo anapotajwa mkuu, mdogo naye pia anaingia. Qul lillahi al-mashriq wal maghrib, sema mashariki na magharibi, na pande nyingine zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii maana yake nini? Kama hizi pande zote ni za Allah, atakapotuelekeza Allah sisi tutaelekea. Haijalishi kama asubuhi tutaelekezwa mashariki, tutaelekea. Jioni tukaelekezwa magharibi, tutaelekea, kwa sababu hizi zote ni pande za Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah. Qul lillahi al-mashriqu wal-maghribu, sena mashariki na magharibi zote ni za Allah subhanahu. Fataa fi imtithali amrihi, kwa hiyo utiifu ni katika kufuata amri ya Allah. Wala wujihna fi kulli yawmin marratin ila jihatin mutaaddida, hata kama tutaelekezwa ndani ya siku moja tukaelekea pande tofauti tofauti, fanahnu abiduhu wa fi tasarrufihi, sisi ni waja wake na Allah anatasarrafu kwetu kama vile anavyotaka. Wa khuddamuhu haythuma wajjahna tawajjahna, na sisi ni watumishi wa Allah, atakapotuelekeza tutaelekea. Wa huwa ta'ala lahu bi'abdihi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ummatuhu inayatun adhima. Na katika hii amri ya kubadilisha qibla inaonyesha ihtimam, kujali kwa Allah subhanahu, kumjali mtumewe na kuwajali wafuasi wa Mtume Muhammad. Idh hadahum ila qiblati Ibrahim khalilir Rahman wa ja'ala tawajjuhahum ila al-ka'bati al-mabniya ala ismihi ta'ala wahdahu la sharika lahu ashrafu buyutillahi fil ardi idh hiya ala bina'i al-khalil kama dhakara dhalika Ibn Kathir. Haya mengine ni nyongeza tu, lakini maana ya lillahi al-mashriq wal-maghribu, mashariki na magharibi zote hizi ni za Allah, sisi kwake tutakuwa watiifu. Maana iliyobebwa na hiki kipengele, tutakuwa watiifu kwa Allah atakapotuelekeza tutaelekea, hata kama ndani ya siku moja tutaelekezwa zaidi ya mwelekeo mmoja, sisi tutafuata. Yahdi man yashau ila siratin mustaqim, Allah pekee ndiye anayemuongoza anayemtaka katika njia iliyonyooka. Katika aya hii isharun, kuna taarifa bi anna tahwil alqiblati ila alka'ba min alhidayati linnabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li ahli millatihi ila as-sirati almustaqim alladhi la iwijaja fihi. Yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Kwa nini imehitimishwa hivi hii aya, ili hali masala yanayozungumziwa ni masala ya qibla? Hii maana yake ni kwamba qibla kuelekezwa upande wa al-Kaaba ni hidaya hii kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumuongoza mtumewe Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi na kuwaongoza wafuasi wa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kama ambavyo kuna taarifa kwamba kuelekea al-Kaaba kuanzia muda huu ndiyo haki na ndiyo sawa na ndiyo hidaya, na yoyote ambaye ataendelea kukaidi na kuelekea upande usiokuwa upande wa Al-Kaaba, huyu anavyofanya sio hidaya wala sio Sahihi. Qul lillahi al-mashriq wal-maghrib yahdi man yasha, Allah anamuongoza anayemtaka kama alivyomuongoza Mtume Muhammad katika kadhia hii na kuwaongoza wafuasi wake masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim katika kadhia hii, wakaungana na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa fil aya ithbatu al-mashi'a lillah, kama ambavyo aya hii yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim inathibitisha almashia, utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini siku zote tunapozungumzia utashi wa Allah, utashi wa Allah umeambatana na hikma, sio sawa na utashi wa binadamu. Wewe unaweza kutaka kufanya kitu wala hakuna hikma ya kufanya hicho kitu, labda unataka umuumize mtu, uonyeshe ubabe wako, lakini utashi wa Allah siku zote, Allah anapotaka jambo akaelekeza jambo, lazima kuna hikma ambayo ina maslahi makubwa ndani yake, ina khairi na ina haki. Madalilu ala dhalika, wama tashauna illa an yasha Allah. Utashi wenu unakamilika pale ambapo utakuwepo utashi wa Allah. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah ni mjuzi mwenye hikma. Kwa maana utashi wa Allah umeambatana na elimu na utashi wa Allah umeambatana na hikma. Allah anapomtakia mja wake jambo, basi kuna hikma kubwa ndani yake, kama ambavyo kuna ilmu ya Allah subhana inayotambua maslahi ya huyo mja katika hilo swala ambalo amekhitariwa na Allah subhana. Na faida hii adhim ametupa al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen wakati anayetafsiri kauli ya Allah, wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin. Qul lillahi al-mashriq wal maghrib, sema ewe Mtume Muhammad, mashariki na magharibi zote ni za Allah subhana. Yahdi man yashau ila siratin mustaqim, Allah anamuongoza amtakaye katika njia iliyonyooka. Kama ambavyo katika kipengele hiki cha mwisho inaonyesha kwamba alhidaya biyadillah, uongofu ni kwa taufiki ya Allah, na hidaya iliyokusudiwa hapa, sababu alhidaya anwa, uongofu uko aina nyingi, lakini aina mbili kuu ndizo ambazo wanazitaja wanachuoni. Kuna hidayatu bayan na hidayatu at-tawfiq. Kuna hidaya kwa maana ya kubainisha, na hii hidaya wanayo wanadamu. Katika hao ni Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na Allah anamwambia wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika wewe unaongoza katika njia iliyo nyoka. Kwa maana gani? Unabainisha ile njia kwamba jamani, haki ni hii, batili ni hii. Kwa hiyo hii ni hidaya kwa maana kubainisha. Qala ta'ala wa amma thamud fahadainahum fastahabbu al'ama ala alhuda. Ama Thamud tukawabainishia, sio tukawaongoza katika haki kwa maana ya kuisibu haki, la, fabayanna lahumul haqq, tukawabainishia haki wakiwa wako nje ya haki. Fastahabbu al'ama ala alhuda, lakini baada ya kuitambua wakachagua kule ambako si kwenye haki. Kwa hiyo anasema hii ni aina ya kwanza ya hidaya ambayo inaitwa hidayatu bayan. Lakini hidaya ya pili ni hidayatu tawfiq. Sasa hidaya kwa maana ya kupata taufiki kuifuata hiyo haki yenyewe, hii anaimiliki ni Allah subhanahu peke yake. Na hata kwa mtumewe hii ameikana kwamba mtume hidaya hii huna, akamwambia mtumewe salawatullahi wasalamu alayhi, innaka la tahdi man ahbabta, innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe huwezi kumuongoza yule unayempenda. Muongozo gani huu? Muongozo wa kumtia katika haki, hili huliwezi. Muongozo wako ni kubainisha, lakini kumtoa mtu katika batil kumtia katika haki huwezi. Ndio maana hata ammi yako hakuslimu, pamoja na kuwa umembainishia haki ni hii, batili ni hii, na hili ndilo ambalo unaliweza, lakini kumtumbukiza mtu katika Uislamu, hadha biyadillah. Kwa hiyo hii aya vile vile inathibitisha yahdi man yasha anna alhidaya biyadillah, hidaya iko katika mikono ya Allah subhana, kwa maana ya hidaya ya taufiki ya mtu kuisibu haki. Fil ayati fawaid, katika aya hii kuna faida. Faida ya kwanza ni safahu man ya'taridu ala aqdarillah. Aya inaonyesha upumbavu wa yule ambaye atapingana na mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na hii faida tumeiashiria kwamba yoyote anayepingana na mipango ya Allah subhana, huyu sifa yake nyepesi kabisa ni kuitwa mpumbavu. Sababu kama ingekuwa na akili timamu inayomfanya ajue yenye maslahi na yeye, yenye madhara na yeye, asingepingana na mipango ya Allah, asingepingana na amri za Allah, kwa sababu kupingana na amri za Allah ni kutangaza vita na Allah subhana, na hakuna anayeweza kupambana na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa huu ni upumbavu. Vile vile katika faida fil aya tasliyatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabi. Katika aya kuna maliwazo kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi pamoja na masahaba zake. Maliwazo kivipi? Watakuja watu watasema hivi, nyinyi mnatakiwa muambie hivi. Lakini zaidi ya hapo, kama tulivyoeleza, kupewa taarifa ya jambo baya kabla ni sehemu katika kupunguziwa machungu. Na Allah subhanahu katika inaya aliyompa mtume wetu pamoja na umma huu ni kutuliwaza katika vitu vingi sana. Allah ametuliwaza ndani ya kwenye vitu vingi ndani ya Qur'an, kama ambavyo alimliwaza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baada ya kuwa anapitia changamoto kadha wa kadha, changamoto mbalimbali, Allah anampoza. Ndio maana wanasema hata safari ya Isra na Mi'raj ilikuwa ni sehemu katika kupozwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kufiwa na watu wake muhimu katika maisha yake ya kawaida, ikatengenezwa hii safari. Katika faida nini mtume anapozwa? Kwamba kweli huku unipoteza, lakini nenda kakutana na muumba wako, angalau kuteremka utakuwa ni mtu tofauti. Wallahu aalam. Na mifano mingine iko mingi, lakini katika hiyo Qur'ani yenyewe yote kwa ujumla wake inamliwaza mtume. Qur'ani kwa ujumla wake inamliwaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndio maana imeteremka ndani ya miaka 23, wakati ambao ilikuwa imeshakamilika huko inakotoka, lakini kuteremshwa kwa mtume ndani ya miaka 23 ambayo ilikuwa ni miaka ya da'wa. Katika hikma kubwa ni kumliwaza mtume. Kivipi? Kwa mfano kama huu, jambo limekaribia kutokea au umepita muda mfupi, bwana mtume anateremshiwa habari. Lau ingelikuwa hizi aya zimeshateremka zamani, umepita muda, hata likija kutokea hili tukio unaona kama vile ni tukio jipya. Lakini ilikuwa aya mara nyingi zinateremka, panakuwa na matukio ya karibu ama yametokea muda mfupi uliotangulia. Na makafiri kama tulivyoeleza walikuwa wanatamani sana, kwa nini hii Qur'ani isiteremke mara moja kwa mkupuo? Waqalu laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida, iteremke tu mara moja tujue mbichi na mbivu. Allah anasema la, kadhalika linuthabbita bihi fuadak, tunaiteremsha polepole ili tuuthibitishe moyo wako. Kwa maana mara nyingine yanaweza kutokea mambo ya changamoto, tunateremsha aya kidogo, unapata utulivu na unapata moyo madhubuti wa kuendelea na da'wa. Kwa hiyo aya hii vile vile ni sehemu katika maliwazo ya kumliwaza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Fi al-ayati aidan wujubu al-inqiyadi lillahi was-sam'i wat-ta'a. Aya hii vile vile katika faida yake kuna maelekezo ya uwajib wa kuwa watiifu na wasikivu kwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Zinaturidhisha, hazituridhishi, na zaidi ya hapo unatakiwa uridhie. Madamu ni amri ya Allah, unatakiwa uridhie na unatakiwa usalimu amri, wala hutakiwi kuleta majibizano. Wa min fawaid al-ayati aidan anna al-hidayah biyadillah, na hii tulimalizia nayo, uongofu na hidayah uko katika mikono ya Allah subhanahu. Na katika faida ithbatu talabi alhidayati min Allah, aya inathibitisha au istihbabu talabi alhidayati min Allah. Ama aya inatupa faida ya kupendeza kuomba hidaya na mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu. Na Allah ameahidi kwamba yote ambaye atataka hidaya kutoka kwangu nitampa hidaya. Fastahduni ahdikum, nitakeni mwongozo nami nitakuongozeni. Wa fil ayati aidan umumu mulki llahi ta'ala, Allah Ama aya inaeleza ukunjufu wa ufalme wa Allah subhanahu, lillahi almashriqu walmaghrib, mashariki na magharibi hizi zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tusimame hapa tukiwa kidogo tuna muda wa kutosha kama dakika 10 hivi kwa ajili ya maswali. Sayaqulu sufahau minan nas, watasema wale walio wapumbavu katika watu, au wamesema na wataendelea kusema, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, nini kimewageuza hawa Waislamu wakaacha kile qibla walichokuwa wanakielekea. Qul, sema ewe Mtume Muhammad, lillahi almashriqu walmaghribu, mashariki na magharibi hii zote ni za Allah na sisi ni waja wake, atakapotuelekeza tutaelekea. Yahdi man yashau ila siratin mustaqim, na mtambue kwamba huku tumeelekezwa na Allah na Allah anamuongoza amtakaye katika njia iliyonyooka, kama alivyotuelekeza sisi tukaelekea katika hiki qibla tulichoelekezwa hivi sasa cha kuielekea nyumba ya Allah Al-Kaaba Al-Musharrafa. Wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khairan.